Dkt. Mwinyi mitano tena.
Yaani sasa tunafurahi sana, tutakuja kila siku kufanya mahitaji.
Kwa kweli hili jambo mimi leo limenigusa na nina furaha.
Kwa kweli tunamshukuru sana rais wetu kwa kutusikiliza wananchi wake kilio chetu.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi imesema ina mpango wa kuleta mabasi ya kisasa ili kuhakikisha wananchi wanaondokana na changamoto za usafiri. Akizungumza na waandishi wa habari, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, mara baada ya kufanya ziara katika maeneo ya vituo vipya vya daladala vilivyoko katika mkoa wa Mjini. Mheshimiwa Kitwana amesema Rais Dr. Mwinyi ameamua kusikiliza vilio vya wananchi kuhusu changamoto za usafiri wa umma, hivyo ameona umuhimu wa kuanzisha huduma ya mabasi ya kisasa ili kuondoa usumbufu uliokuwepo. Akizungumzia kuhusu vituo vipya, amesema serikali imeamua kuweka vituo vya kupakia na kushusha abiria katika maeneo ya Kisonge na Jamhuri Garden, na amefafanua kuwa magari yatakuwa yakisimama kwa dakika 3 pekee katika vituo hivyo na madereva watakaokiuka utaratibu huo watakabiliwa na hatua kali za kisheria.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi, na yeye amekuwa siku zote ni mweledi na ni msikivu, kiongozi wetu anayesikiliza wananchi wake. Baada ya kusikia vilio hivyo, serikali yenu imeona kupanga ni kuchagua, pamoja na kwamba tuna mpango mkuu wa serikali ambao tutakuja na mabasi ya kisasa baada ya kusha kutengeneza barabara zetu hizi za mkoa wa Mjini Magharibi zisizopungua kilomita 101.9 na kadhaa. Baada ya kutengeneza hizi, tutatengeneza mpango mkubwa wa kuhakikisha mabasi ya kisasa yenye hadhi yanayoweza kuishi mjini na kupakia abiria wetu. Lakini kwa sasa kwenye transition period, serikali imeona tutengeneze vituo ambavyo vitawasaidia wananchi wetu, na hii ndio ule uungwana wa rais wetu Daktari Hussein Ali Mwinyi. Hapendi kuona wananchi wake machozi yanafika chini. Baada ya kilio hiki kwamba sasa, ingawaje tuliona kwamba wanaweza wakafanya mazoezi na alhamdulillah wananchi wengine wanatujia kutushukuru kwamba wamepata afya na siha kwa kipindi kifupi. Hata hivyo tumekuja na mwarobaini huu mdogo ambao umeweza kusaidia na tunaamini utasaidia, na tumeshatoa maelekezo zoezi hili lianze. Tulikuwa tumepanga vituo, daladala itakayotoka kokote ambayo stationary lazima ifikie Kijangwani, kama tulivyotangulia kusema kipindi kile. Utaratibu ule utabaki vile vile kwamba daladala ikiwa inatoka Bububu, inatoka Fuoni, inatoka Kiembe Samaki, inatoka Chukwani, inatoka Tunguu, wherever itakakokuwa inatoka, lazima ipite kwenye kituo kikubwa Kijangwani. Hapo pako sawa. Tukasema kwa kuwa sasa kuna kilio kwenye maeneo yetu haya kutoka Kijangwani mpaka Mnazi Mmoja na kutoka Kijangwani mpaka Darajani, serikali imeona mkoa kwamba sasa tutengeneze mazingira ya kuona wapi tunaweza tukaweka vituo angalau vya kuchukua na kuweka. Kwa pamoja tumekubaliana kwamba sasa tumeweka kituo Kisonge, tunasema Kisonge tumeweka kituo cha daladala ambacho wakati ikitoka daladala eneo la Kijangwani, ikifika pale nayo itaangalia kama yupo abiria kutoka Kijangwani mpaka pale alihitaji kushuka, atashuka. Kama hayupo, labda yupo akupakia, atapakia. Na hapo kukaa maximum ni dakika 3, hazitazidi. Na hii tunapunguza mrundikano wa daladala kwenye eneo hilo. Na daladala lazima iingie kwenye bafa ya kukaa daladala na sio kukaa barabarani. Kwa hiyo zoezi hili likitoka pale, halikadhalika tumeanzisha kituo kipya badala ya pale Tobo la Pili ambapo palikuwa pana mrundikano mkubwa. Waandishi nyote mashahidi, tulikuwa hatuna raha, mtu akitoka huko juu au akienda huko kama anaumwa anafukuzia hospitali, basi anaweza akafa njiani. Tukasema hapana, tuangalie namna. Baada ya kukaa timu kwa pamoja, tukaona kama serikali sasa temporarily tutengeneze kituo kingine kwenye eneo hili la Jamhuri Garden, ambalo hilo sasa mmeona hii lami tumeweka si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya kituo hiko.
Sasa angalieni namna ya uspidi wa serikali yetu hii. Kituo hiki ni miongoni mwa vituo kipya ambacho nacho kitakuwa kina staili kama ile ya Kisonge. Kwa hiyo kama mtu anaumwa na miguu kutoka Kisonge, maana yake atapanda kutoka Kisonge, akifika hapa atashuka. Na hapa napo tumeweka mabango yetu yanayoonyesha ni dakika 3 hiyo daladala iingie kwenye zoni yetu, isikae barabarani. Na daladala ikikaa barabarani, tumeweka kamera zetu, nyie hamzioni, tumeweka lakini pia watu wetu ambao wapo, anayekiuka yale ambayo tumeyatoa tunampiga penalty na sheria ipo. Kwa hiyo akitoka hapa tulipo, maarufu wengine wanaita CCM, wengine wanaita Jamhuri Garden, mmeona tumevuta kidogo, na kwa sababu hapa mara nyingi wakati mwingine panakuwa na viongozi wetu wa kitaifa, tukasema tuvute mbele kidogo ili utaratibu uwe ule ule wa kupick na kudrop. Yani hakuna ile dada njoo unakuja huko, hapa hapana. Ni kufanya hivyo ili daladala zisikae. Zikifanya hivyo maana yake aliyepo ataingia kwenye daladala. Sasa ziko ambazo tumeanzisha pia kituo chengine cha Darajani. Ziko ambazo zinakwenda Mnazi Mmoja. Zile ambazo tumesema zinatoka Mnazi, zinakwenda Mnazi Mmoja, tafsiri yake zitapita hapa kwa utaratibu niliouelekeza. Mnazi Mmoja kutakuwa na utaratibu ule ule ambao sasa hivi unaendelea, na zile ambazo nyingine zinapita zitakwenda zake Darajani, zitachukua, zitakaa pale kwa dakika zile ambazo tumezisema Darajani. Pana kituo kizuri, tutaenda hapo mtaona. Huu ndio utaratibu wetu.
Wakizungumza kwa furaha, baadhi ya wananchi ambao asilimia kubwa hutumia usafiri wa umma wamesema wameridhishwa na hatua ya serikali kusogeza karibu vituo vya kupanda na kushukia abiria. Wameeleza kuwa awali walikabiliana na changamoto kubwa ya kutembea kwa umbali mrefu kufuata usafiri, jambo ambalo sasa limepatiwa suluhu. Aidha, wananchi hao wamempongeza Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kusikiliza na kutatua kero zao, wakisema hatua hiyo ni ushahidi wa serikali yake kuwa karibu na wananchi wake.
Kwa kweli hili jambo mimi leo limenigusa na nina furaha, na Mwenyezi Mungu ninamuombea dua mkuu wa mkoa kwa leo kulifanikisha jambo hili, maanake tulikuwa tunapata shida, sio wengine watu wazima. Inabidi tukishakufika pale Kisonge tunataka kuja mjini na miguu mwenyewe mibovu, tunakuwa tunapata shida, tunapata tabu. Lakini leo mkuu wa mkoa kuja kutupangia kituo kiko hapa, ama kwa kweli leo katujali sana wananchi wake, na mimi namtakia kheri yeye pamoja na rais wetu wa Zanzibar. Mwenyezi Mungu amjalie, ampe afya njema, ampe maisha marefu na azidi kutuonea huruma sisi wananchi wake. Kwa kweli maneno yake yanaunga mkono, yajayo yanafurahisha na bado yatafurahisha.
Yaani sisi tunafurahi sana, tutakuja kila siku kufanya mahitaji. Hatuna haja tena kwenda sijui wapi huko Jumbi wala sijui kwenda wapi, lakini tunakuja hapa hapa kwenda nani Darajani kuchukua biashara zetu ndogo ndogo.
Kusema ukweli, tumefurahi sana kwa maamuzi ambayo serikali wameyachukua kuturejeshea kituo katika eneo hili. Unajua, kusema ukweli, mwanzo tulikuwa tunapata shida sana, aidha kushuka Kijangwani au Kisonge, sometimes umechoka, jua kali, lakini sasa hivi alhamdulillah, kusema ukweli hapa ni karibu sana, tunafurahi na kusema ukweli tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa usikivu wake baada ya kusikia yale malalamiko yetu wananchi, jinsi gani ambao tunapata shida wakati ambao pengine mama mjamzito, watu wazima na mizigo hawawezi kuibeba, lakini alhamdulillah amesikia kilio chetu na amekitekeleza kwa 100%. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais katika hili.
Shukuru sana serikali yetu kufikiria mambo mazuri kama aliyotuletea, kutuletea kituo. Ni jambo zuri sana, ni jambo la kupongezwa. Hii ndio serikali yenye huruma ya wananchi wake. Wengi waliongeongea mengi sana kuhusu ile utaratibu wa vituo vya daladala, lakini kutokana na serikali yetu sikivu kweli amelichukua na kulifanyia kazi. Tunampongeza sana rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, Allah ampe afya bora, aendelee kutuongoza kwa upendo na imani. Pia sichoki kwa mwingi wa shukurani kumpongeza mkuu wetu wa mkoa Idrisa Kitwana Mustafa. Nampa go ahead sana, anafanya kazi kwa weledi mkubwa sana. Mungu ambariki, ampe maisha yenye kheri na baraka katika maisha yake yote. Dr. Mwinyi mitano tena.
Kweli tunamshukuru sana rais wetu kwa kutusikiliza wananchi wake kilio chetu.
Maana tulikuwa tunapata shida, lakini leo tunamshukuru sana rais wetu kwa kusikia kilio chake, kutusikiliza vilio vyetu wananchi. Kwa hiyo mimi ninachosema mitano tena, Dkt. Mwinyi mitano tena, Mama Samia mitano tena. Tunashukuru, tunashukuru. Leo nina furaha kwa kweli. Salamu zikufikie rais popote ulipo. Kwa kweli ukiwaza kuja mjini uwe na 5,000. Maana hiyo boda boda 1,000 hataki, anataka 2,000. Fikiria, ukitaka kuna mjini unawaza nitafute 5,000. Mjane kama mimi, pengine nimeamka na begani 1,000. Nawaza nitakuja mjini nitafika vipi? 1,500 kwenda 500 kurudi. Boda boda naipata vipi? Ukitazama miguu inaniuma. Kwa kweli kwa tunateseka. Tunateseka na tuko tunalani. Lakini kwa leo tunakushukuru na Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu na awe na imani na kutusikiliza wananchi wake.
Kwa upande wao, madereva wa magari ya abiria pia wametoa pongezi kwa serikali kwa kuwapa nafasi ya kushusha na kupakia abiria katika vituo hivyo vipya, na wamesema mpango huo utarahisisha kazi zao na kupunguza usumbufu kwa abiria. Hata hivyo, wameomba serikali kuangalia uwezekano wa kuongeza muda wa magari kupaki katika vituo hivyo, wakieleza kuwa muda uliowekwa kwa sasa ni mfupi.
Tunashukuru sana, maanake tulikuwa tunapata tabu sana sisi kama sisi watu wa Jang'ombe. Njia yetu fupi, abiria hatupati, magari hayafanyi kazi, lakini yuko ongezewa kidogo, afadhali kidogo tunapata kushusha na kupakia. Tunaomba tu angalau tusaidie na upande wa pili, na angalau basi vile vile tu tunashusha na kupakia. Zituongeze kidogo, dakika 3 kidogo,